Wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuwakaribishe wote katika shule yetu hii ya Sabato. Basi tuweze kuwa makini kuweza kuona nini ambacho tunaweza kuendelea hapa mbele yetu.
Na nipende kukukaribisha katika kipindi cha siku ya leo. Tutaenda kujifunza pishi moja tu ambalo ni rahisi sana na kila mtu huwa analipika, lakini leo tunayo breakfast ya shule ya Sabato. Mwambie jirani, tuna breakfast ya shule ya Sabato. Bwana ni mwema. Fundi mitambo, niongezee sauti. Bwana ni mwema tena wakati wote. Haya, hapa mbele tunavyo vitu mbalimbali ambavyo tutaenda kutumia kuandaa breakfast ya nini? Ya shule ya Sabato. Tunao mkate,
Lakini pia tuna sukari yetu,
ndio, na tuna tangawizi,
ndio, lakini pia tuna
majani ya chai.
basi tuna majani pia.
Sema yamesagwa tu, lakini majani ya chai. Amina. Haya, tutaanza.
Jamani, tunafahamu kuna wengine hamjui kupika chai. Muwe makini kusikiliza hapo, muone jinsi ambavyo chai ya Kiadventista inavyoandaliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunayo hita yetu hapa. Tutaenda kuweka maji ambayo ndo hatua ya kwanza kabisa. Tutaweka maji yetu kama hivi.
Hatua yetu ya kwanza tunaweka maji.
Washiriki tusimame na wimbo namba 83. Kiongozi wa nyimbo.
Wewe Yesu.
Majani
Ndio.
Fungu la ukariri linapatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12, linasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Tupige magoti tuombe.
zinaendelea.
Ndio.
Je, ni nini ambacho kinafuata kwenye chai yetu?
Aha. Sisi tutaweka nini sasa?
Kinachofuata tunaenda kuweka tangawizi.
Ndio. Ah, tangawizi.
Ya, tunaweka tangawizi sasa huo. Nadhani kwa ambao ni wazoefu wa kunywa chai, kuna baadhi wanapenda sana chai ikiwa na tangawizi, maana inakuwa kidogo inaongeza hamu ya kunywa chai, yaani inaongeza munkari ya kunywa chai. Tunaenda kuweka tangawizi.
Ah, ndio. Sasa najiuliza tunaweka kiasi gani tangawizi au tunaweka yote?
Hii tangawizi yetu ni kali sana. Tutaweka kidogo tu kwa sababu kulingana na maji yetu tulikuwa tumeweka maji kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo itabidi tuweke na yenyewe kidogo sana.